Wawe Mirembe. Sasa sisi Umoja wa Vijana wa Chama Cha Mapinduzi tunalaani na kukemea kauli ya namna hiyo. Kwa sababu gani tunailaani kauli hiyo? Kwanza, ule sio msimamo wa chama, lakini viongozi wetu ambao wameaminiwa na chama chetu na wanakaa kwenye vikao vya maamuzi, tunaomba wawe na nidhamu na chama hiki. Chama hiki ni kikubwa kuliko mtu. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu wetu wa Chama Cha Mapinduzi, ni kuombe sisi kama UVCCM, kauli ile imetufedhehesha sana, kwa sababu wajibu wa vijana ni kulinda viongozi wa chama na serikali. Mwenyekiti wa mkoa wa Chama Cha Mapinduzi anapozungumza kauli ya namna hiyo hapaswi kuunga mkono. Ule ni msimamo wake yeye binafsi, sio msimamo wa chama wala wa jumuiya yoyote. Kwa hiyo hayo nimependa niyaseme na ninaongea kwa uchungu mkubwa. Viongozi waliotangulia waliofanya kazi waache wapumzike, wamefanya kazi kubwa katika taifa hili. Sasa wasianze kubezwa kwa kazi ambayo wameifanya. Kama yeye aliona wale wanapaswa kwenda Mirembe, alikuwa anafanya nini ndani ya Chama Cha Mapinduzi? Maana vikao vyote ameshiriki, maamuzi yote alikuwa anakuwepo. Kwa nini leo aanze kutoa hizo kauli? Kwa ndugu katibu mkuu, ni kuombe kwa heshima na taadhima, mkae na viongozi wetu wa chama ambao wametuzidi umri. Sisi wadogo tunajifunza kwao. Sasa kauli zile zinapotolewa wanatuvunja moyo, lakini sio maadili ya Chama Cha Mapinduzi. Naomba nikushukuru na Mungu akubariki. Nitakwema. Kanuni yetu inatuambia tuseme kweli daima, fitina kwetu nini? Mwiko. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza na yoyote, awe mkubwa au mdogo, akikiuka maadili sisi tutanyosha mstari. Nawashukuru sana.